Hawa watoto ukiwaadhibu, wazazi wao watakuja na polisi hapa. Kesho tunaanza kuandikiana hapa mashauri ya nidhamu ya walimu wetu. Why should we risk walimu kwa sababu ya ujinga wa watoto? Na watoto wengine wanakuja na malezi ya hovyo kutoka kwa wazazi wao. Ameshindikana nyumbani kwake kwa sababu na mzazi mwenyewe kashindikana. Hatuwezi kuentertain huo upumbavu hapa. Kwa hiyo lazima walijue. Nenda kwenye kufukuza. Ukifukuza watano tu watajua shule kwamba ina. Ukileta hapa huu ujinga unaofanya kwenye shule za serikali, nenda St. Francis kama unaweza kufanya. Nenda St. Mary's Mazinde Juu. Nenda Kebis. Wewe kufanya upumbavu. Kwa usile. Tumeshafanya sadaka nyingi sana kama serikali. Tumejenga madarasa tujawachangisha hawa. Tumeweka madawati. Tumefuta ada. Alafu na ujinga wao pia uweze kuulea? Hapana. Ita mzazi wake mwambie beba mtoto wako tafuta shule. Ukija hapa utakuwa uhamisho. Na usimnyime uhamisho, mpe uhamisho atafute shule huko aenda kampeleke. Kwa hilo tusilile. Na wapo wazazi anakuambia huyu mtoto ameshindikana, walimu nisaidieni. Sasa akija hapa akishindikana, mrudishe kwa mzazi wake. Kama ni ukibaka akafanyie kwao. Hatuwezi kufanya shule kama eneo la kuendesha maungamo. Hapana. Lazima wajue wamekuja hapa kusoma na ni lazima waheshimu hao walimu. Sio mahala pa mzazi wa mtoto kuja hapa kujifunza staili za matusi kutukana hapa shuleni, kuonyesha kwamba yeye ni mwamba au ni maarufu hapa shule. Mtoto amekosea, nenda kwenye vikao halali, nenda kwenye adhabu halali, na tusilee wala kuvumilia ujinga. Toa barua ya kufukuza, sio kususpend. Fukuza, aende na mama yake na baba yake na mjomba wake na shangazi yake kwao, wakalishe darasa nyumbani kwao. Tukifanya hivyo watu wataheshimu shule za serikali. Lakini kama anafanya kosa, tunakuja hapa kaa vikao vya kwanza kuweza, hapana. Hapana. Shule ziko nyingi, tena za private nyingi sana zina wanafunzi. Fukuza, aenda akahangaika kwenye kulipa ada, au anawatukana au anawapa ada huko. Sisi hapa ambako tumeamua kwamba elimu ni huduma ya kijamii, mwanafunzi aheshimu shule na mzazi aheshimu shule na waheshimu walimu. Usije ukavumilia, unakaa hapa na walimu wako kwenye mazingira haya, toto inakuja hapa haijui A wala B, anafundishwa, anakuwa mjuaji, mtoto mjuaji, baba mjuaji, mama mjuaji, shangazi mjuaji. Beba mtoto na shangazi yake waende kwao hapa. Na hilo naisema Manyunyu na shule zote za Njombe. Lazima wazazi waheshimu walimu, lazima wazazi waheshimu misingi ya shule, na ni lazima watoto wajue wanaenda shule. Wanafunga shule kwa ajili ya Pasaka, wanaambiwa watakaa nyumbani wiki mbili, siku ya kufungua ni tarehe fulani, ng'ombe hawafungui shule. Hawa ndio wanaopaswa kuja hapa. Kuna wazazi wao tutafanya kikao hapa. Nadhani baada ya mambo mengi haya kumalizika, tutafanya kikao cha bodi zote za shule na nitawaambia, unataka mtoto wako asome shule ya serikali, heshimu walimu wa serikali. Haheshimu, beba mtoto wako peleka private. Kwa hilo lazima ulisimamie. Ukifanya hivyo watakuheshimu. Kwa hiyo usilee ujinga. Amefanya kosa, fukuza. Una suspend mtu anayekaa nyumbani anakuja kuletea sifuri darasani. Fukuza aende nyumbani kwao. Mpe barua ili walimu waheshimike. Na we mwenyewe kama mwalimu mkuu uheshimike. Na wajue kwamba kuna mama mmoja pale kwenye shule hataki mchezo hata kidogo. Na mratibu si upo? Utaita kikao cha bodi ya shule hapa, atakuja kuongea na wazazi. Mtoto akikaa nyumbani kwa suspension hasomi, akija hapa anapata sifuri, jina la shule linaharibika. Fukuza mtoto na umpe mtoto mzazi wake provision kwamba milango ya uhamisho iko wazi. Yaani hapo umeshafukuza. Mwalimu, unasikia vizuri mama yangu? Usitukanwe, walimu wako watakuja kudhalilishwa hapa na watu. Wazazi wengine darasa la pili tu, lakini ana mdomo utadhani cherehani. Sasa unataka kugombana na walimu wetu? Hapana. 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 Ana mdomo, beba mtoto wako, kaweke mdomo nyumbani kwako. Ni lazima uprotect walimu. Ni lazima uprotect walimu. Toto limeshindikana, limeshindwa kutunzwa na mamaye, ulimwengu nyumbani kwao. Fukuza, sio suspension. Na bodi ile, si mimi ndo mwenyekiti ya wa rufaa kwenye kufukuza. Fukuza, unaleta siku hiyo hiyo, hata kama nimesafiri saini kwa WhatsApp. Fukuza, anaenda kwao.
Tukifukuza watu wataheshimu mkoa huu kwamba shule za mkoa huu za serikali tuwazingatie. Hatutalea ujinga wa mtoto wa mtu. Hatutalea. Shule za private ni nyingi. Ana uhuru wa kwenda kuwatukana wale watu wa private kwa sababu analipa hela zake kule. Mwalimu wa shule zetu sisi za serikali kwenye mkoa huu aheshimiwe.